Kifuatacho ni kipindi maalumu cha IJUE Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kilichoandaliwa kwa lengo la kuelimisha umma ili kuwezesha kufahamu masuala mbalimbali yanayoshughulikiwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Katika kipindi hiki tutaangazia nafasi ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mnyororo wa haki jinai nchini. Kipindi hiki kimeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini cha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ofisi ya Taifa Mashtaka imeanzishwa kuwa ofisi huru ya umma kupitia tangazo la serikali namba 49 la mwaka 2018 kwa ajili ya kutekeleza mamlaka ya kikatiba aliyopewa mkurugenzi wa mashtaka ya kusimamia haki jinai kwa mujibu wa ibara 59B ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ikiwa na jukumu la kusimamia uendeshaji wa mashtaka ya jinai pamoja na kuratibu shughuli za upelelezi zinazofanywa na vyombo chunguzi. Pamoja na hayo, leo tunayo mkurugenzi wa mashtaka Bwana Sylvester Mwakitalu akielezea juu ya nafasi ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika utoaji haki, akiangazia mambo mbalimbali ambayo yamefanyika ili kuhakikisha upatikanaji wa haki jinai nchini.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni mdau muhimu sana kwenye mnyororo wa haki jinai katika kuhakikisha kwamba ule mnyororo wa haki jinai unafanya kazi vizuri. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imepewa jukumu kubwa. Kwanza, ofisi yetu inasimamia mashtaka katika mahakama zote isipokuwa mahakama za kijeshi. Lakini tumepewa jukumu la kuratibu upelelezi. Kwa hiyo vyombo vyote vinavyofanya uchunguzi na upelelezi, sisi ndo walaji wa kazi zao. Kwa maana baada ya kukamilika kwa upelelezi, majalada hayo yanaletwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na sisi tunafanya uchambuzi na kisha kufanya maamuzi ya aidha kushtaki ama vinginevyo. Kwa hiyo tumepewa jukumu la kuratibu upelelezi pia. Kwa katika kutekeleza majukumu yetu kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa kushirikiana na wadau wetu, tumetoa miongozo mbalimbali na kuhakikisha kwamba miongozo hiyo inasimamiwa katika kutekeleza majukumu yetu na kuhakikisha kwamba haki jinai inafanyika kwa mujibu wa sheria.
Mwakitalu anasema hivi sasa sheria ya makosa ya jinai imeruhusu kumaliza mashtaka ya jinai kwa njia ya makubaliano unaojulikana kama makubaliano ya kukiri makosa, kwa lugha ya kigeni yanajulikana kama plea bargaining, ili kurahisisha kazi kwa wachunguzi na waendesha mashtaka kwenye utekelezaji wa majukumu yao.
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imeruhusu sasa kumaliza mashtaka ya jinai kwa njia ya makubaliano, wanaita plea bargain. Utaratibu huu umeanza takriban miaka mitatu iliyopita, na kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini tumetoa mwongozo naita plea bargain guidelines. Hizi guidelines zinatoa utaratibu wa kufuatwa kwa watendaji wa ofisi zetu ambao wanasimamia jukumu hili. Kwa hiyo kwa sasa upo mwongozo mzuri ambao ni shirikishi, unawashirikisha wadau, unawashirikisha wapelelezi, unawashirikisha wahanga, na mwongozo huu sasa umeturahisishia sana kupunguza malalamiko, lakini na kuongeza kasi ya ushughulikiaji wa kesi za namna hiyo. Lakini tumetoa miongozo mingine mbalimbali. Tumetoa miongozo ya namna ya kushughulikia kesi kubwa za rushwa, inaitwa Standard Operating Procedure ya Grand Corruption Cases. Katika mwongozo huu tumeweka utaratibu mzuri, utaratibu ambao utawarahisishia wachunguzi na waendesha mashtaka nchi nzima. Mwendesha mashtaka anapokutana na kesi ya namna fulani mkoa wa Mbeya, atakavyoishughulikia hata tofautiana sana na yule wa Simiyu na yule wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo miongozo hii tumeitoa.
Aidha, anaongeza kuwa serikali imegatua baadhi ya madaraka kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini na kuyakabidhi kwa waendesha mashtaka mikoa kwa lengo la kuongeza kasi ya ushughulikiaji wa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi.
Kwa mujibu wa sheria, ilikuwa mkurugenzi wa mashtaka atoe vibali vya kushtaki kwa makosa fulani fulani ya rushwa na uhujumu uchumi. Sasa mkurugenzi wa mashtaka yuko mmoja na yuko Dodoma. Kwa hiyo ilazimika majalada haya yote yasafiri kutoka mikoa yote yafike kwa mkurugenzi wa mashtaka ili yeye kwa mkono wake atoe kibali hicho. Kwa tulichokifanya sasa, tumegatua madaraka haya, lakini tumeweka viwango. Kwa kuna viwango ambavyo mkuu wa mashtaka wa mkoa anaweza kutoa kibali, kuna viwango ambavyo mkurugenzi anayesimamia idara anaweza akatoa kibali. Yako ambayo sasa ni lazima yafike kwa mkurugenzi wa mashtaka ambayo ni machache, yale makubwa. Kwa hiyo hili limetusaidia sana kuongeza kasi ya ushughulikiaji wa majalada ya rushwa. Na sasa kesi za rushwa zinashughulikiwa kwa haraka na kwa muda mfupi.
Katika kuhakikisha makosa dhidi ya binadamu yanashughulikiwa kikamilifu, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imekuja na mikakati kama anavyoeleza mkurugenzi wa ofisi hii.
Katika makosa ambayo tunashughulika nayo, yako makosa ya rushwa na ubadhirifu, lakini yako makosa dhidi ya binadamu. Makosa dhidi ya binadamu na makosa ya mauaji, kuna makosa ya ukatili na makosa mengine ambayo yanagusa binadamu. Kwa tumeweka mikakati mbalimbali ya kushughulikia makosa haya ya aina zote. Tulifanya utafiti wa kujua tatizo, ukubwa wa tatizo la makosa ya ukatili, makosa ya ukatili wa kingono na dhidi ya watoto na wanawake. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tulifanya utafiti na tukajua ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo tumeweka mikakati mbalimbali. Mikakati hiyo inatuongoza sasa ni namna gani tutashughulikia tatizo hili. Kwa mfano, utafiti wetu kwa mkoa wa Dar es Salaam tuligundua makosa mengi sana yanaripotiwa kwenye vituo vya polisi, lakini wahanga hawafuatilii. Tuligundua kuna changamoto ya mashahidi kujitokeza kwenye kutoa ushahidi. Mathalan, mtoto amefanyiwa ukatili na mmoja wa ndugu, baba mkubwa, mjomba ambaye anamtunza. Kwa hiyo familia imekuwa haiko tayari kujitokeza kutoa ushahidi kuhakikisha kwamba huyu mtu aliyefanya hili kosa anaadhibiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu pengine ndo anayeangalia familia, pengine ndo tegemeo kwenye familia. Kwa baada ya kugundua tatizo hili, makosa mengi yanaripotiwa lakini hayafiki mwisho. Sasa kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, tumeanzisha kikosi maalum ambacho kitashughulikia makosa ya ukatili dhidi ya watoto na usafirishaji haramu wa binadamu. Na kwa kuanzia tutaanza Dar es Salaam. Katika kituo hichi tutakusanya wataalamu wa kada zote. Kwa katika kituo hichi tutakuwa na waendesha mashtaka, tutakuwa na wapelelezi, lakini tutakuwa na watu wa ustawi wa jamii, tutakuwa na madaktari. Tukipata taarifa ya tukio hili linashughulikiwa kwenye kituo hicho kimoja, likikamilishwa tunalipeleka mahakamani na tunahakikisha limesikilizwa na limefika mwisho. Kwa kuanzia tumeanza na Dar es Salaam, na katika kituo hiki tunataka kukifanya kuwa ni kituo cha mafunzo kwa watumishi wetu pia. Kwa watumishi kutoka mikoa mbalimbali tutawaleta hapa wajifunze mafunzo haya kwa vitendo. Pale tumeweka wabobezi, lakini tutawaleta na watu wengine ambao watajifunza na wakipata uelewa mzuri tutawapeleka kwenye mikoa mingine.
Na hapa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inaweka bayana mipango inayofanywa na serikali ya kuhakikisha kesi zinapelelezwa haraka na kwa wakati ili kuondoa misongamano magerezani.
Kwanza ni kweli kwamba kwenye magereza yetu kuna msongamano. Msongamano unasababishwa na mambo mbalimbali.
Magereza mengi yamejengwa miaka mingi. Wakati ule population ya Tanzania ilikuwa ni kidogo. Magereza haya yalikuwa na uwezo wa kuchukua watu 200, 300, lakini sasa kwa sababu ya idadi kubwa ya ongezeko kubwa la Watanzania, magereza haya hayatoshi. Lakini sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na wadau wetu tumechukua hatua mbalimbali. Kwanza, tumetengeneza mikakati maalum ya kuhakikisha kesi zinapelelezwa kwa haraka na zinafika mwisho. Lakini tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kesi hizi zinasikilizwa na zinafika mwisho. Kwa mfano, katika magereza yetu yote sasa tumehakikisha kwamba watu wanaoshikiliwa huko kwa makosa makubwa ambayo hayana dhamana, makosa ya mauaji, makosa ya madawa ya kulevya, kesi zao zinasikilizwa na zinapelelezwa na zinafika mwisho. Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 Julai ya mwaka huu, tumefanya operation maalum ya kuhakikisha kwamba majalada yote ya mauaji yanakamilika upelelezi wake. Na mpaka kufikia tarehe 30 mwezi Julai tumekamilisha upelelezi wa majalada zaidi ya 2000. Majalada 2039 yamekamilishwa upelelezi wake, na hawa washtakiwa wamejua hatima yao. Kwa hiyo sasa tunasubiri vikao vya Mahakama Kuu ili kesi hizi ziweze kusikilizwa na wao wajue hatima yao. Lakini kwa makosa mengine pia tumefanya operation za namna hiyo. Mahabusu walikuwa wakishikiliwa kwa makosa ya ugaidi. Majalada haya yote sasa yamekamilisha upelelezi wake na tunasubiri sasa vikao vya Mahakama Kuu ili kesi hizi ziweze kusikilizwa na kufikia mwisho. Hivyo hivyo kwa makosa mengine ya uhujumu uchumi, tumefanya operation maalum ya kusikiliza kesi hizi pale Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam, ambapo kuna kesi nyingi. Kesi nyingi zimesikilizwa na zimefikia mwisho, zimetolewa maamuzi, na tunafanya hivyo na sehemu zote za nchi yetu. Tumefanya zoezi hilo katika mikoa yote.
Pamoja na hayo, Mwakitalu anaeleza kuwa ofisi yake imekuwa na ushirikiano mzuri na wadau kwa dhumuni la kujadili mipango ya utendaji na hatimaye kuwa na suluhisho linalosaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Kwa kweli tunashirikiana vizuri sana na wadau wetu. Tunashirikiana vizuri sana na ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Tunashirikiana vizuri sana na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Tunashirikiana vizuri sana na wadau wetu wengine ambao sisi ni walaji wa huduma zao, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya na wadau wetu wengine. Na tumekuwa na vikao vya pamoja. Kuna vikao vya pamoja kwa management ya hizi ofisi tatu, kwa mfano ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Tumekuwa tukifanya vikao vya pamoja mara kwa mara. Lakini kila mwaka kuanzia mwaka jana tumekubaliana tutakuwa na mkutano mkubwa unaoshirikisha wasimamizi wa ofisi hizi kwa level ya mikoa. Tumekuwa tukifanya mikutano hii tukifanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi na kupanga maazimio ya mwaka mmoja unaofuata. Kwa mwaka huu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 12 Agosti, tumekuwa na mkutano huu mkubwa. Kwa tumejadiliana, tumepanga mikakati ya utendaji kwa kipindi cha mwaka mmoja unaokuja. Lakini kwa level ya mikoa, watendaji wetu kwa level ya mikoa wamekuwa wakikutana, wakifanya kaguzi za pamoja kwenye magereza, wakifanya kaguzi pamoja kwenye ofisi zetu, lakini wakifanya mafunzo ya pamoja. Kuna vikao vile vya weledi, professional meetings, wamekuwa wakivifanya kila mwezi. Lakini wamekuwa wakifanya majadiliano, round table discussion kwa kesi zile kubwa ambazo zinahitaji ufumbuzi wa haraka. Badala ya kuandikiana majalada linakwenda linarudi na kama miezi 6 mnabadilishana, Wamekuwa wakikaa meza moja wakatatua changamoto, na hii imetusaidia sana. Kesi nyingi zimesikilizwa, zimekamilishwa upelelezi na zimesikilizwa tukapata matokeo. Kwa hiyo ushirikiano kwa kweli ni mkubwa sana. Tunashirikiana kwenye utaalamu, tunashirikiana mpaka resources. Tunapokuwa na ofisi moja ina changamoto ya resources, ofisi zingine imetoa resources hizo na zimetumika kwenye kufanya hizi kazi zetu. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri sana. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi hawa wa taasisi zingine za haki jinai kwa moyo huu wa mshikamano. Umetusaidia sana kwenye kupunguza malalamiko ya wananchi, lakini umetusaidia kwenye kuongeza kasi ya ushughulikiaji wa majalada na kesi tunazozisimamia.
Pia kwa hatua nyingine, akatoa wito kwa wananchi kujiepusha na vitendo vya uhalifu ili kuchochea maendeleo nchini.
Wito wangu kwa wananchi ni kuwaomba wajiepushe na uhalifu. Siku zote uhalifu haulipi. Ukifanya vitendo vya kihalifu, mwisho ni majuto. Majuto kwa maana utaishia kukutana na mkono wa sheria, utaishia kuadhibiwa, lakini pengine na mali ambazo ulizipata kwa namna ambayo si sawa zitaishia kutaifishwa na utabaki hauna kitu. Na mwisho utatesa familia, utatesa ndugu, utatesa wanaokutegemea. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajiepushe na vitendo vya uhalifu. Lakini mahali ambapo hakuna usalama, hakuna maendeleo. Hakuna mwananchi ataenda kwenye shughuli za maendeleo kama usalama haupo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajiepushe na shughuli hizi za uhalifu ili tuweze kuisaidia nchi yetu kusonga mbele na kuiletea maendeleo.
Hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Ijue Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, chenye lengo la kuelimisha umma kufahamu majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika ujenzi wa taifa bora la Tanzania ili kuhakikisha haki, amani na usalama vinapatikana nchini kwa maendeleo ya taifa letu. Ni matumaini yetu kuwa umepata elimu na ufahamu wa mambo mbalimbali yanayotekelezwa na ofisi hii. Tukutane wakati mwingine.